Mitego.
Kwanza naomba niseme
Ai.
Long time sijakuona bro.
kabla tujaingia kwenye hizo vitu, naomba niseme tu
Safari safari, mishemishe nyingi, tushakuwa wakubwa.
You look good and
Najua hii collabo imefanya mabadiliko makubwa sana na ndio wimbo pekee ambao umegonga kwenye nafasi kubwa za chati kuliko wimbo wako mwingine wowote, sio?
Yeah. Yeah, for sure, for sure. Iko hivyo.
Tofauti yake na nyingine ni ipi? Yaani tofauti na nyimbo nyingine, tofauti nyingine na nyimbo nyingine.
niaje mtu mzima se.
Tofauti na nyingine nafikiri mkutaniko wa mimi labda na Diamond ulitengeneza kitu ambacho watu hawakitegemea, na ndio maana naweza kusema ilikuwa ni kubwa zaidi zaidi, yani ni kubwa kiasi kwamba yani ilikuwa haina mpinzani.
Au.
Mimi nilikuwa na imani asilimia zote kwamba ni wimbo ambao sidhani kama haukustahili kupata hiki ambacho labda imekipata.
Diamond, come here my brother. Eh bana, najua umefanya collabo nyingi sana. Hii ina tofauti gani na collabo nyingine ulizozifanya?
Kamilion kashinda.
Kwa sababu kwanza hii nilifanya na mtu sio watu ana rap anayechana alafu anachana ngumu kabisa. Alafu kiangalia muziki wangu mimi wa mabembelezo na muziki wa Nay ulivyo kidogo ulikuwa tabu kwa sababu nilikuwa hata sifikiri tunaimbaje, tunaimba kitu gani, lakini Mwenyezi Mungu alitupa uwezo wa kupata idea kufanya kitu kama hicho. Ndio ilitusumbua kidogo studio sana, ama tumeingia tumetoka na nini, lakini yote ilichangia kutoka
Na ilichukua muda gani kuitengeneza?
kama wiki mbili sijui sikosei.
Ulipokuwa unaitengeneza ulijua ni hit?
Mara kwanza kwa tumetengeneza kabisa, tulikuwa tuna uhakika sana. Tulifanya kipande kidogo tu. Lakini cha kushangaza kwa kila mtu asikie kile kipande kidogo, kila mtu anasikia ni taarifa zinakuja nzuri. Tanzania ananiambia, "Eh bwana, kasikia fulani bwana kachanganyikiwa." Mimi kwa rafiki zangu walikuwa wanatoka South Africa wanafika na muwekea tu amechanganyikiwa. Niko na ngoma ya kumalizia. Sasa tulikuwa kwa sababu tulifanya kama tumefanya, lakini tulikuwa ikazia zaidi.
Okay, swali la mwisho.
Okay.
Kuna wimbo ambao umewahi kufanya ambao hauzungumzii mapenzi, ulihit kama huu?
Yeah. Hapana. Hapana.
Namna. Okay, mimi swali langu ni kwa Nay wa Mitego. Nay, mara mwisho tumezungumza mimi na wewe uliniambia kwamba kuna safari ambayo kuna bidii ufanye na baada ya hapo labda utakuja kutuambia kuhusiana na deal yako kubwa ambayo ulipata ya kiasi fulani cha pesa kutoka kwenye kampuni moja kubwa sana ya simu hapa Tanzania. Je, uko tayari right now kufungua kuhusiana na hiyo deal kwa sababu nasikia hiyo safari mmeshaikamilisha na mkwanja mnaweza kama mmeshaupokea pia?
Nafikiri tarehe 8 ni siku rasmi ya kuongea kile ambacho naruhusiwa kuongea kufuatana na deal ambayo nimeipata. Safari yangu South Africa nilipeleka mbele baada ya kupata safari ya kwenda Thailand kwa ajili ya kufanya vitu fulani hivi, lakini for this time baada ya kurudi niko tayari kwa ajili ya kwenda South Africa kufanya kile ambacho nimekiplan. Pia na ambacho naweza kusema nashukuru Mwenyezi Mungu kwa muziki gani kufanya vizuri. I hope maybe mwakani tunaweza kupata tuzo kama hizi tena kati ya mimi na Diamond.
kuna kitu nataka nifahamu.
Okay.
You have a new video ambayo ni kali.
Yeah. Yep.
So far imekufikisha wapi?
Nafikiri video Nakula Ujana ni video ambayo mimi nipiga imenipeleka, yani naweza kusema imenipa nguvu ya kusema kumbe natakiwa kufanya kitu bila kuogopa.
Au una mipango gani nayo?
Tayari ni video ambayo imefanya vizuri sana Kenya, Rwanda, ni sehemu ambazo zinapokea simu nyingi sana baada ya kuachia ile video ya Nakula Ujana.
Okay.
Nafikiri ndio maana sasa nimeamua kusema nitatoka Tanzania kuelekea nchi fulani kufanya kitu kizuri zaidi, kwa sababu pia kwa mara ya kwanza ni video ambayo imepigwa TV za nje ambazo sikuwahi kutegemea kwamba itapigwa.
Eh bwana.
Cha mwisho mimi kutoka kwangu, mara mwisho tumezungumza uliniambia kwamba muziki kwako sasa hivi ni biashara na uko tayari kufanya muziki wa aina yoyote.
Yep. Yep.
Juzi kuna tetesi nimesikia kwamba utaacha kurap kabisa na utaanza kuimba officially na utakuwa unafanya collab nyingi sana na wasanii wanaoimba. Kwa nini? Ili ku maintain status ya kutengeneza hit, kwa sababu unaamini kuimba kunatengeneza hit zaidi kuliko kurap. Kuna ukweli juu ya hilo?
Unajua ukishakuwa star kila mtu anaweza kuplan chake ambacho anacho kichwani. Mimi sikuwahi kuzungumza hivyo, lakini watu wanazungumza. Mimi ni mfanyabiashara. Nafanya muziki wa design yoyote. Mimi nikirap huwa nchi nzima huwa inachanganyikiwa. Nikiimba watu huwa wanawehuka. Kama unavyoona nimetoa salamu zao, ilikuwa hatari, na Kula Ujana imekuwa habari nyingine. Siwezi nikasema nitaacha kurap kwa sababu kuimba kunalipa zaidi. Nina mashabiki wa design zote mbili, so mimi nitafanya zote.
Okay.
Okay.
Naomba niulize swali lingine. Nyimbo zako zingine zinakuwa kidogo controversial. Yaani una attack watu wazi wazi.
Yep.
Ni kwamba unafanya makusudi ama kweli kuna maudhui kwamba unataka kupeleka kwa huyo mtu?
Mimi kweli kabisa, labda mimi nilivyozaliwa au nilivyolelewa sikuwahi kuambiwa kwamba unatakiwa kumuogopa fulani. No. Niliambiwa unatakiwa kumheshimu, akikukosea mwambie au akikosea mwambie. That's why naweza kuongea chochote kile kwa sababu muziki wangu unaniruhusu kufanya ambacho nakifanya.
Nay, ukimaliza.
Okay.
Kwa hiyo wanaposema eti unasafiria nyota ya Diamond kweli?
Ebane.
Nafikiri kitu naomba nijibu hili swali.
Diamond watu wanasafiria nyota yako.
Siamini hilo.
Ehe.
Naomba ni
Diamond labda anaweza kujibu yeye mwenyewe Diamond, alafu mimi
Yeah.
siamini hilo kwa sababu unajua Kama kuna kitu ambacho mimi kimenifurahisha sana moyo wangu nakula ujana kuhit, kwa sababu isinge hit ingeonekana ndo maneno yangu kwa kweli.
nikaangalia.
Lakini nyimbo naye ikafanya mwenyewe na amekuja mimi amesikisha mara mwisho kuitoa na ikatoka ikahit, ikanifurahisha sana.
But you agree kwamba hayo maneno yalikuwepo?
Okay.
Maneno ya mtu kuna ikitokea hivyo mtu lazima atazungumza tu.
Bana Nay wa Mitego na Diamond Platnumz, asanteni sana, au sio?
Nashukuru na kila la heri.
Asante sana kwa
You guys are looking good tonight bana. Okay.